Taarifa kwamba wananchi Yanga wamemwongezea mkataba mchezaji wao Israel Patrick Mwenda, walimsajili wakati wa usajili wa dirisha dogo msimu wa 2024-2025 akitokea Singida Black Stars. Kwa vyovyote vile ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga na yeyote anafuatilia mpira wa miguu nchini. Ndio, ni kwa sababu Israel Patrick Mwenda beki mbili ni mchezaji ambaye tangu atue Yanga akitokea Singida Black Stars amekuwa akionyesha kiwango cha juu na hivyo kuwa sehemu muhimu kati ya wachezaji waliowezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2024 2025. Israel Mwenda, mchezaji wa Kitanzania, alizaliwa Machi 10 mwaka 2000. Yes. Kwa hiyo ndio maana na miaka 25. Mwenda hucheza beki mbili, lakini vile vile anaweza kucheza beki tatu kama tunasema makeshift back. Lakini miongoni mwa sifa zake ni uwezo mkubwa wa kupandisha mashambulizi, kwenda kupiga cross ama V passes, passes zenye umbile V kwa ajili ya kuiwezesha timu yake kutimiza mipango kazi ya kocha. Amefanya hivyo tangu akiwa Alliance, amefanya hivyo KMC, amefanya hivyo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, amefanya hivyo Singida Black Stars, na sasa yungali katika kikosi cha wananchi Yanga. Na wakati msimu wa 2024-2025 ukifikia ukingoni, yeye ni miongoni mwa wale ambao katika nafasi yake kama beki mbili alikuwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga kuelekea mwishoni mwa msimu, na mara zote alipata nafasi ya kucheza alionyesha kiwango bora sana na kusaidia mipango ya kocha Hamdi Miloud ambaye hivi sasa hayupo Yanga. Anatazamiwa kuwa katika wachezaji anaowatumainia kwa msimu ujao 2025-2026, Israel Patrick Mwenda, kama ataendeleza kile alichokionyesha katika msimu uliomalizika 2024-2025, ni dhahiri kwamba huenda Mwenda akawa miongoni mwa wachezaji wa kuanza mara kwa mara pindi akiwa fiti. Ni kwa sababu gani? Alipotoka Singida Black Stars kwa msimu uliomalizika alicheza mechi tatu. Yes, 3 games kwa dakika 270. Lakini baada ya kutoa Yanga akacheza mechi 13, 13 games kwa dakika 1065, 1065. Ingawa yeye ni beki wa kulia, majukumu mama huwa ni kulinda katika mfumo wa Yanga wa baada ya golikipa. Wanakuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye akiwa katika kundi hili beki wa kulia, tunasema full back, right wa kulia. Lakini wanapopandisha mashambulizi, Israel Patrick Mwenda hubadilika kama beki wa kisasa. Anapopanda huwa anakuwa kama tunasema playmaker, ni kama kiungo uchezeshaji, kwa sababu anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, akitoa fursa kwa mchezaji wa winga ya kulia katika ule mfumo wa 4-2-3-1 unatoka kuelezea, wale watatu anayetokea upande wa kulia awe Maxi Mpia Nzengeli, Pedro Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, yeyote anayetokea upande wa kulia hupata fursa ya kuingia ndani kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji wa Yanga, halafu yeye hupitiliza kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga cross, kama si kupiga cross, kupiga hizo V passes au kumfanya beki wa upande wa kushoto wa timu pinzani kuvutika kwenda kumkaba yeye na kisha kutoa fursa eneo la kati, half space, eneo nusu, eneo la kati ya beki wa pembeni na beki wa kati kutumiwa na hawa viungo wao wa ushambuliaji wa Yanga, yani yule anayetokea kulia mwa uwanja kuingia ndani katika eneo hilo. Sasa kwa kufanya hivyo, Yanga imetengeneza mabao kupitia uchezaji wake huo. Ni kwa sababu gani? Katika mechi hizi Mwenda licha kwamba ni beki alipata nafasi akapiga mashuti 6. Katika hayo mashuti matatu yalilenga shabaha, halafu akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao matatu. Lakini hiyo haitoshi, akatoa assist, pass saidizi za mabao 2, 2 assists, na hivyo kwa ujumla kuchangia mabao 5 katika msimu uliomalizika wa 2024 2025. Idadi nzuri kwa timu ambayo ni very competitive, ina ushindani mkali, ni timu ambayo ina wachezaji wa kuanzia katikati mwa uwanja kwenda mbele, wakali na wazuri katika kupachika mabao. Yanga ilimaliza ligi ikiwa ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, mabao 83, lakini ikiruhusu mabao machache zaidi, mabao 10. Katika kuruhusu mabao machache, Mwenda ana nafasi yake katika uwajibikaji kama beki, lakini katika ufungaji wa mabao 83 Mwenda ameshiriki kama playmaker.
Pindi anapopanda kwenda kuongoza mashambulizi kutokea upande wa kulia, kuongeza mapana ya uwanja. Kwa hiyo Mwenda ni miongoni mwa wale ambao walionyesha kiwango kizuri kuisaidia Yanga kutimiza mipango yake, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Yanga ilitwaa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 4 mfululizo. Waliofanikisha ni pamoja na Israel Patrick Mwenda. Sasa taarifa ya Yanga kwa umma, Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshakaa chini na kumalizana na management ya Yanga katika kuingia mkataba mpya, na hivyo ameongezewa, tusema wame extend mkataba wake. Hiyo ni habari njema ukizingatia Israel Patrick Mwenda kwa umri wake alitoka kuelezea wa miaka 25, maana yake ana uwezo wa kuendelea kuitumikia Yanga kwa misimu kadhaa ya kutosha ili kuwezesha kutimiza mipango yake kwa msimu wa 2025 2026. Ni dhahiri kwamba akiendeleza kile ambacho amekionyesha katika mechi hizi 13 kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye mechi za kombe la shirikisho la benki ya CRDB, Yanga katika mipango yao kwa msimu ujao chini ya kocha Romain Folz atakuwa miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa sana. Kumbukwe nambari yake mgongoni ni nambari 66. Yes, huyu Israel Patrick Mwenda. Je, itakuwa vipi kwa msimu ujao? Kama Mwenda ataendeleza kiwango chake, wapinzani wa Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga anakwenda kushiriki, kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi, michuano mingine mbalimbali atakayoshiriki, ni dhahiri kwamba watapata wakati mgumu kukabiliana na Yanga kwenye upande wao wa kulia katika kuzuia, ama kwa timu pinzani winga wao wa kushoto katika mashambulizi yao, kwa sababu Israel Patrick Mwenda akipata nafasi amekuwa na nyakati nzuri sana kwa msimu wa 2024-2025, kasi ikiwa miongoni mwa uwezo wake mkubwa uwanjani, lakini pia kupiga cross zinazofika, anapopata nafasi kujua wapi pa kusimama na kufunga, tena wakati mwingine akifunga kwa kichwa. Israel Patrick Mwenda. Yeye mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.